Oh, mimi kama Mkenya, umejua kitu pia ikishindikana, unaangalia plan B. Watu wengine wanasema ati William Samoei Ruto anatufanyia kazi mzuri. My friend, tukue tu watu wazuri na tujue kuangalia Kenya. Kitu ya kwanza, Mzee Kibaki alipotoka kwa kiti alituacha na deni ya 1 point something trillion. Wakati Uhuru Kenyatta alikuja, Uhuru Kenyatta ametujengea mabarabara za ghorofa, amejenga mashule huku na CDF na nini na nini, na hiyo nini yote, baada ya miaka 10 Uhuru Kenyatta akafikisha tu 8 point something trillion. My friend, sahii Mr. William Samoei Ruto ameingia, hata recruitment ya kwanza ndiye amefanya juzi. Umejua Mr. William Samoei Ruto hajakaa kwa hiyo kiti na matako yake yote, kwa sababu wale mapolisi anatumia sahii ni mapolisi wenye waliandikwa na Mr. Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sahii ndiye amerecruit wanajeshi na hata bado hawajaingia training. Kwa hivyo Ruto hajakaa kwa kiti vizuri, lakini tunaambiwa ile pesa ambayo imetumika ametumia 1.9 trillion. Huyu ni president ambaye anapiga kifua anasema anataka kuenda miaka 10. Within one year ashatumia 1.9. Hiyo tuseme tu roughly 2 trillion. Huyu mtu akienda miaka 10, every year anatumia 2 trillion. Akienda miaka 10, hiyo itakuwa ni pesa ngapi?
Paka wacha
Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, siku hizi tumekuja kujua Kenya, kumbe kura haipeleki mtu mahali. Kama ni kura tumepigia Raila Amolo Odinga mpaka tumechoka. Raundi hii hatutapiga kura. Raundi hii tunataka kuangalia plan B. My friend, dawa ya moto ni moto. Raila Amolo Odinga, wewe simama president. Wacha kutuambia mambo ya Martha Karua, wacha kutuambia mambo ya Kalonzo Musyoka, wacha kutuambia mambo ya nani na nani. Sasa hivi tunataka Raila, tumekuja kugundua watu wajinga ndio wanapita.
Kwani hao hawana chama
Ukiwa na magoons na watu wajinga ndio wanapita. Hiyo group linapita.
Gun chama nataka.
Kwa sababu Mr. William Samoei Ruto alikuwa na magoons tupu. Wakina nani wanaitwa nani? Huyu mwenye alituambia juzi tuchimbe kisima yetu. Wale ni magoons, wale si wa politicians. Kama kwao pale nini ndio hajapigiwa kura. Alafu Ruto mwenyewe anakuja anampea kazi. Mimi naambia Mr. Raila Amolo Odinga, round hii tunataka usimame kura. Na ukisimama president, chukua mtu kama Nuru Okanga, tumia tu wajinga. Chukua Nuru Okanga kuwe deputy president, chukua Mos One Hour, chukua Kennedy Songa Songa, chukua Tolbaga. Magoons ndio wanafanya mtu ana win. Tumekuja kugundua watu wazuri hawatafanya win. Ati unatupea Martha Karua ati ni lawyer, ati Kalonzo ni lawyer, ati sijui nani lawyer. Hatutaki mambo ya masomo. Hii ni kitu.